Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, katika kuhakikisha ugonjwa huu wa malaria unadhibitiwa, halmashauri imeendelea kutoa elimu juu ya kujikinga na malaria, ugawaji wa vyandarua kwa makundi mbalimbali, utoaji wa matibabu ya tahadhari kwa wajawazito, upimaji wa malaria na kupulizia viwadudu katika mazalia ya mbu. Shughuli hizi hutekelezwa kwa kushirikiana USAID, WABI, PSI, IHI na taasisi nyingine nyingi. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, katika halmashauri yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeweza kufanikiwa kupunguza ugonjwa wa malaria kwa wagonjwa wa ndani IPD, yani wanaolazwa, toka asilimia 12.2 mwaka 2020 hadi asilimia 7.2 kwa mwaka 2023. Kupima malaria kwa kila mjamzito anayehudhuria kliniki na ugawaji wa vyandarua ambapo vyandarua 13,358 vyenye thamani ya shilingi 86,827,000 viligawiwa kwa wanafunzi wa shule za msingi. Vyandarua 8,871 viligawiwa kwa wajawazito na 7,893 kwa watoto chini ya mwaka mmoja vyenye jumla ya thamani ya shilingi 108,966,000 kwa mwaka 2023 na vyandarua 982 viligawiwa kwa makundi maalum vyenye thamani ya shilingi milioni 6,383,000 kutoka USAID. Jumla ya vyandarua vilivyogawiwa katika halmashauri ni 31,104 vyenye thamani ya shilingi milioni 202,176,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, baada ya taarifa hii fupi, kwa heshima na taadhima tunakuomba upite katika banda letu linaloonyesha shughuli zetu za kudhibiti ugonjwa wa malaria. Pia ugawe vyandarua kwa baadhi ya walengwa wetu ambao ni makundi maalum, wazee wenye umri wa miaka 60 sawa na vyandarua 10 ambavyo ni kazi yetu endelevu. Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mwenge.